Naam, karibu sana katika channel hii ya Real Media. Tupo hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika. Sasa baada ya Dar es Salaam Afrika kutolewa katika kombe la klabu bingwa dhidi ya klabu kutoka pale nchini Sudani ya Al Hilal Omdurman. Sasa draw imeshapangwa rasmi. Hii ni draw ya kafu ambayo pia inaendelea kupangwa. Draw inaendelea kupangwa kwani kuna timu nyingi zinacheza katika kombe la shirikisho, lakini pia itapangwa draw ya klabu bingwa. Kwa hivyo timu ambazo zimekwisha pangwa tayari hizi hapa zifuatazo, na nitakwenda kusomea moja kwa moja, lakini focus kubwa hapa ni kuangalia timu yetu ya Tanzania ni ambaye ni Dar es Salaam Afrika. Wao je, wamekutana na nani? Katika hatua hii ambayo akicheza hapo akishinda, manake anakwenda moja kwa moja kwenye group stage ya kombe la shirikisho. Ikumbuke kwamba Dar es Salaam Afrika mara ya mwisho kucheza kombe la shirikisho katika hatua ya makundi ilikuwa ni mwaka 2016. Sasa je, mwaka huu pia Dar es Salaam Afrika itacheza katika hatua ya group stage katika kombe la shirikisho? Moja kwa moja bila kuchelewesha, twende tukaone timu hizo ambazo tayari zimekwisha pangwa na timu hiyo ambayo imepangwa na Dar es Salaam Afrika. TP Mazembe ambao wao walishushwa kutoka klabu bingwa walipangwa na Royal AM kutoka South Africa, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast wao wamepangwa na Future FC, Diagusto ambao walitolewa na Simba wamepangwa na Berkane, Young Africa wao wamepangwa na Pyramid kutoka pale nchini Misri. Unaona hapo Pyramid ni timu nzuri, sio timu ya kubeza. Kwa hivyo Yanga wana kibarua kizito kingine tena cha kuhakikisha kwamba wanaking'oa na kwenda kwenye group stage. Rivers United kutoka Nigeria watacheza na Marumo Gallants, Djoliba wao watacheza na CS Sfaxien, AS Vita watacheza na Club Africana, Cape Town City kutoka South Africa watacheza na AS Frey kutoka pale nchini Morocco. Kwa hiyo Dar es Salaam Afrika sasa rasmi amepangwa na Pyramids. Kwa hiyo tusubiri kuona kama Dar es Salaam Afrika anaweza kumtoa Pyramid na kwenda katika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Kwa sasa tuna cha ziada, tutaendelea kukupa update ya draw hii ambayo inaendelea pale nchini Misri. Bye bye.